Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kufanya mchakato wa kumsajili golikipa ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula, ambapo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa taarifa kwamba golikipa Aishi Manula ameweza kufanyiwa operation ya nyama za paja, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu alikuwa nje ya uwanja kwa sababu ya kuwa na majeraha ya nyama za paja. Kwa hiyo Simba wakaweza kumpeleka golikipa Aishi Manula Afrika ya Kusini kwa ajili ya kufanyiwa operation. Kwa hiyo golikipa huyu huenda akakosekana mwanzoni mwa msimu mpya 2023 2024. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba lazima wafanye backup ya kumsajili golikipa ambaye wanaamini kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya kwanza na kuwa golikipa bora ambaye ataweza kuifanya Simba kuwa bora katika michuano ambayo watakwenda kushiriki. Na ikumbukwe za ndani kabisa ni kwamba golikipa namba 2 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya atakwenda kuondoka Simba mwishoni mwa msimu na anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Singida Big Stars. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba watakwenda kubakiwa na golikipa mmoja Ali Salim. Kwa hiyo Simba mara baada ya kuliona hili wakaamua kuingia sokoni na kumtafuta mbadala ama golikipa ambaye atakwenda kushika nafasi ya golikipa Aishi Salum Manula, na Manula atakaporejea moja kwa moja atakwenda kuanza langoni, kisha golikipa huyo atakwenda kuwa golikipa namba 2, lakini nategemea na kiwango ambacho atakionyesha, huenda akawa golikipa namba 1 huku Manula akibakia kuwa namba 2. Hii yote ni performance ambayo golikipa huyu atakwenda kuionyesha akipewa nafasi ya kuvaa jezi ya nyekundu na nyeupe kama mwanafamilia Msimbazi. Sasa habari zikufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba imefikia patamu ama imefikia pazuri na golikipa Alfred Makumu Mudekereza. Alfred Makumu Mudekereza ni golikipa anayetokea katika klabu ya soka ya Vipers inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uganda. Mudekereza ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, licha ya Vipers kutolewa katika hatua ya makundi, lakini golikipa huyu alikuwa ndiye golikipa ambaye aliweza kuiokoa Vipers, kuinusuru katika kufungwa magoli mengi, na ikumbukwe ameshawahi kutajwa katika kikosi bora cha wiki cha CAF ligi ya mabingwa mara moja. Hii ni kutokana na uwezo ambao aliuonyesha katika uwanja wa St Mary Kitende ambapo Vipers walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca, na golikipa ndiye aliyeibuka kuwa man of the match kutokana na performance kubwa ambayo aliweza kuionyesha. Sasa golikipa huyu za ndani kabisa ni kwamba kocha Roberto Oliveira aliweza kulipendekeza jina lake miongoni mwa magolikipa ambao anataka kufanya nao kazi, na Simba tayari wameshaanza kumfuatilia kwa ukaribu na wameweza kuongea na golikipa huyu kupitia wakala wake. Alfred ni golikipa ambaye kwa upande mwingine ni modern, new modern, kwa maana kwamba ana uwezo wa kusave na ana uwezo wa kucheza mpira kwa kutumia mguu, yani ana piga pasi inafika kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ni golikipa ambaye kwa sasa anahitajika katika soka la kisasa, modern football. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu Simba wameweza kufanya naye mawasiliano, na yeye mwenyewe pia ameweza kukubali kujiunga na klabu hii ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba hana furaha na klabu ya soka ya Vipers, na miongoni mwa klabu ambayo alikuwa akitamani kuichezea ni klabu hii ya soka ya Simba Sports Club. Golikipa huyu Mudekereza amesema hivi: "Dili langu la kujiunga na klabu ya soka ya Simba naona linakwenda sawa sawia. Mambo yakienda sawa, msimu ujao nitaichezea klabu ya soka ya Simba. Hakika Afrika kila mchezaji anatamani kucheza timu yenye mafanikio makubwa, na mimi naamini nikiwa na klabu ya soka ya Simba nitaweza kupata mafanikio makubwa zaidi ambayo nimeyapata katika klabu ya soka ya Vipers. Naweza kusema dili hili limefikia asilimia 90. Kila kitu kikienda sawa, basi msimu ujao nitavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi." Huyo ni Alfred Mudekereza, golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana, mwenye umri wa miaka 30. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kumsajili Alfred Mudekereza kama mbadala wa Manula.
Alivyoumia. Wewe unaongelea vipi usajili huu? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.